Inawezekana una mpango nyingi sana ambao unatafuta ili onekane kufanikiwa ndani yako. Mafanikio kwa wengine inawezekana kuuza gari kwake ni mafanikio, kupata furaha kwake ni mafanikio, lakini pana vitu ambayo inaweza kakusaidia ili onekane kufikia mafanikio yako. Sijui namna gani kwako wewe unaona mafanikio, lakini jambo la kwanza ili onekane kufikia mafanikio yako, hacha kulaumu watu wengine. Kulaumu wengine haiwezi kukusaidia ili onekane kufanya nini, kufikia mafanikio yako. Watu wengi sana leo wanashindwa kwenda mbali kwa sababu ya kulaumu watu wengine. Wengine wanaona tu ya kwamba hao kama wakishindwa, wanaona watu wengine, wanaanza kulaumu watu wengine. Lakini kama unataka uende mbali katika maisha ama uonekane kufanikiwa, hacha kulaumu watu wengine. Na jambo la pili, ili onekane kufika mbali ama kufanikiwa katika maisha yako, inabidi huwe mtu mwenye utabadilisha aina yako ya kuona vitu. Kama wewe ni mtu mwenye unaonaka tu kushindwa, ujue ya kwamba hautaendaka mbali. Lakini kama wewe ni mtu mwenye unaonaka resite ama kuonekana kufanikiwa wakati yote, ni ujue ya kwamba utaonekana kufanikiwa kweli kweli. Lakini kama wewe unaonaka tu kushindwa, ujue ya kwamba kushindwa itafatana na wewe. Maana Biblia inasema ya kwamba kile ambacho mtu ajionaye nafsini mwake na ndipo atafanya nini? Atakuwa. Kama unajiona ya kwamba wewe ni mtu bure, hautafanikiwa, basi hautafanikiwa. Naamini ya kwamba kwako wewe mafanikio yale ambayo unayotarajia tayari umeelewa kitu fulani kwa ajili ya kukufikisha huko. Basi Mungu akubariki na akuzidishie.